Haleluya. Wivu ni fanya nini? Wivu ni uchawi. Jilindeni na chachu ya wivu. Mjilinde sana na wivu. Wivu unaua. Wivu ni uchawi. Jilindeni sana na roho ya kusipokusamehe. Kusipokusamehe ni uchawi. Mwaka uliisha mpaka leo hivi kuko watu maisha yako hapa, kuko watu maisha yako, kuko watu maisha zetu hatujawahi kuwasamehe, hatuwahi kuongea nao. Na kila siku tunasema tunakwenda kanisani, kila siku tunaomba Biblia. Mungu atuhurumie sana. Mtu akipata kibali machoni pa babake anakuwa na favor. Sijui favor ni kusema nini mkiswahili, mwe mnaelewa mzuri.
Huru.
Anakuwa huru. Mama Boaz na anasema na neno mzuri. Karibu mama.
Hamna, ni sawa sawa, nataka kusema anakuwa na neema.
Anakuwa na nini mama? Na neema. Mtu kwa karibu yako anipatilie mkono. Hapana kucheka mama. Hatuko tunafanya komedi huko. Mungu asaidie sana. Anasema anakuwa na shida ya mtu mwenye kusikia maneno yake anatetemeka na kulia. Kitabu cha mwisho cha Isaya. Si vile mama Brighton. Sasa unapokuja kanisani kufanya komedi una lakini nikwambie, unacheka leo, kesho utalia. Naona msimamizi anakuwa hapa karibu karibu, basi tutakwenda kuishia hapo, na naamini kwamba Mungu atatuelimisha wakati mwingine tutaendelea, kwa sababu kunakuwa na faida ya kutubu. Faida ya kutubu inakuwa na kibali. Faida ya kutubu, unahamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza unakwenda kwenye ulimwengu wa nuru. Haleluya. Mwana mpotevu alipotubu akafanya nini? Akapata kibali machoni baba yake, kwa sababu alifanya nini? Alitubu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Unapotubu, faida yake unakuwa mwana wa Mungu. Mungu anakulea, anakuongoza, Mungu anakupatia kila kitu ambacho unahitaji. Katika kitabu cha Yohana 1:12-13. Unakuwa huru vile vile. Mungu asaidie sana. Unakuwa huru kwa sababu unaujua nini? Ukweli. Nini ambayo inafanya mtu kuwa huru? Mama Boaz, Papa.
Mtajua kweli. Mtajua kweli na kweli itamiacha.
Kweli ndio nini?
Itakutia huru.
Kweli ndio nini sasa?
Neno la Mungu ni kweli.
Neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kumbe kweli ni Mungu mzima ndani yetu.
Amen.
Kweli ni Mungu mzima ndani yetu. Unapokuwa na Mungu sasa, kwa sababu umeshatubu, unakuwa na nani? Unakuwa na Mungu ndani yako. Unapokuwa na Mungu ndani yako, unakuwa huru. Haleluya.
Amen.
Unakuwa huru. Na unapokuwa sasa huru, uhuru na kuleta nini? Kwenye upatanisho na Mungu.
Amena.
Haleluya. Unapokuwa huru, ule uhuru unakuleta kwenye upatanisho na Mungu. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 19. Basi kwa hiyo ndugu zangu, Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura 2 mstari wa 5, asema kumbuka ni wapi ulianguka ukatubu. Mungu iko kwenye kitabu, Mungu iko kwenye kiti cha rehema. Neema bado ipo, lakini nakwambia itakwisha siku moja. Mwenye kucheza na neema acheze. Ndio wanasema katika kitabu cha Ufunuo, sema na mlevi aendelee kulewa sana, na mwizi aibe sana, na mlozi afanye nini? Aloge sana. Lakini nakwambia Yesu yuacha kumlipa kila mtu kadiri Na nini mama? Na kazi aliyoifanya. Mungu atusaidie sana. Ukifika nyumbani utasoma Luka 16:19. Ni habari za mwana mpotevu. Na sisi sote hapa tulipotea katika dhambi. Wote hapa tulipotea katika dhambi. Naye Yesu ameacha 99 mbinguni, anakuja kutafuta wewe mmoja tu. Mungu atusaidie sana. Anasema mbinguni kunakuwa na shangwe, malaika wanakuwa na shangwe kwa mmoja tu akitubu. Nani atatubu jioni ya leo? Nani atatubu? Atakayetubu tu huyo atapatanishwa na Mungu. Atakayetubu huyo atakuwa huru. Atakayetubu ataishi na Mungu milele na milele. Anasema nakwenda kwa Baba kuandalieni makao, pale nitakapokuwa nanyi muwepo. Msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu ndugu zangu. Sayuni tutubu, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Wengine wanasema ukifa dunia inaisha. Nakwambia dunia itakwisha. Yote mnayaona hapa chini ya jua yatapita, lakini neno la Mungu litaishi milele. Neno la Mungu litadumu, wapendwa. Neno la Mungu litadumu. Kumbuka ni wapi ulianguka ukatubu, ili ya kwamba siku moja atakapokuja akuchukue katika ufalme wake. Mungu awabariki na awazidishie ikiwa kwamba mtakubali kutubu kwa jina la Yesu. Amen.